Kama kawaida yetu leo nipo na Dosa Mwamba kabisa kuja kuangazia kandanda, dondoo za michezo. Leo tumekuja kugusia ratiba ambayo inawakutanisha vilabu vyetu vyote vinne, hatua yao ya awali katika group stage, mechi yao ya awali katika group stage. Tumeweza kuona Yanga anacheza dhidi ya FAR Rabat kutokea kule nchini Morocco hapa Benjamin Mkapa, lakini Simba vile vile atamkaribisha De Luanda kutokea Angola wa soka la Kileno pamoja na la Kibrazili hapa hapa Benjamin Mkapa katika estimate za tarehe zile zile 21 mpaka 23 hizo mechi zinaweza zikapigwa. Lakini Azam pia atakuwa kule Kongo dhidi FC Maniema, lakini Singida Black Star atalazimika kusafiri mpaka Algeria kumfuata Belouizdad kucheza mchezo wao wa kwanza. Nipo na Dosa aangalie hii michezo ya nyumbani ni namna gani timu ambavyo zinaweza zikapata matokeo chanya zikiwa ndani ya Benjamin Mkapa, licha ya hali yao kuwa tofauti. Bwana Dosa, mambo vipi?
Mambo poa. Namshukuru Mungu.
Ndio.
Na naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile nitumie fursa hii kwa Wanamwezi Media kuendelea kuwapa pole ndugu, jamaa na marafiki, vijana wenzetu, mama zetu, rafiki zetu waliopoteza maisha kuanzia tarehe 29 kwa ajili ya masuala mengine yale.
Ndio.
Nitoe pole sana. Mwezi TV, CAF Champions League. CAF Champions League always nasema ni mashindano ya wakubwa. Ni mashindano ya wanaume. Mimi huwa nachukizwa mno kuona klabu inacheza kombe la kombe ambalo silo la klabu bingwa barani Afrika, alafu wakijinasibisha na ukubwa. Nachukizwa sana. Lakini ndio tamaduni zetu kwa baadhi ya vijana wenzetu. Unapozungumzia CAF Champions League, unapozungumzia UEFA Champions League,
Ndio.
Tafsiri ya haraka inakuja ni mabingwa. Mabingwa wa Afrika ama mabingwa wa Ulaya. Tukija kwenye CAF Champions League ambayo ndio mashindano tunapaswa kuyagusa, tunazungumzia mabingwa wa Afrika ambaye kwa nchi inatoa mwakilishi kama bingwa.
Ndio.
Alafu wengineo ndio wanapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano kwa mujibu wa kanuni.
Ndio.
Tanzania sisi tunawakilishwa na klabu kubwa, klabu ya Yanga.
Ndio mabingwa.
Ndio mabingwa watetezi. Ndio mabingwa wa nchi. Kwa hiyo wana Yanga tuna kila sababu ya kujivunia hili.
Wana Yanga.
Tuna kila sababu ya kujivunia hili.
Okay.
Narudia kusema na nitasema.
Ndio.
Tupo kwenye kundi la kifo. Tupo kwenye kundi gumu. Kundi ambalo ukizisikia klabu zikitajwa kwa majina yake, wewe ambaye una struggle kucheza hatua ya robo, kucheza hatua ya makundi, unajipelekea kwamba mimi simo kwenye hili kundi. Wewe na watazamaji wako wa Mwezi utakubaliana na mimi.
Ndio.
Unapoitaja Al Ahly, dunia nzima inajua kwamba ni bingwa wa Afrika mara nyingi zaidi. Lakini kama sikosei itakuwa ni bingwa namba 1 ama namba 2 wa dunia nzima. Huwezi ukamtoa kwenye kundi.
Ndio.
Huwezi ukamtoa kwenye kundi. Anapotajwa FAR Rabat, licha ya ubora waliokuwa nao, lakini bado taifa lake la Morocco linamwaminisha kwamba yeye yumo kwenye kundi.
Huwezi ukamtoa kirahisi. Vile vile unapowataja wale JSK kama sikosei, kwa taifa lake kutoka Algeria, kwa taifa lake huwezi ukamtoa kwenye kundi. Unapokuja kuizungumzia Yanga kwa taifa lake, kwa taifa letu, hatuna historia nzuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Na Mtanzania yoyote atakubaliana na mimi, mafanikio ya vilabu vyetu vya Tanzania kwenye CAF Champions League ni kuishia hatua ya robo finali. Trust me, siku moja itakuja kuwa ni sherehe kubwa kwa Tanzania nzima, klabu moja ikicheza nusu finali
Kwenye mashindano haya.
Haya mashindano ya CAF Champions League.
Yaani bado hatua moja mtu azame finali.
Itakuwa ni sherehe kwa Tanzania nzima. Yaani ni sawa sawa, ni kama vile tumepata uhuru. Yoyote
Njia imefunguka.
Anaizungumzia mafanikio ya vilabu vyetu kwenye CAF Champions League, basi anaizungumzia robo finali. Wenzetu huko wameshavuka. Leo huwezi ukaenda Misri, mtu wa Misri ukamuuliza mafanikio yenu yapi, akwambia sisi kucheza robo finali. Hakuna. Huwezi ukaenda Petro de Luanda kule Angola, ukauliza mafanikio yenu ni nini, akakwambia kucheza robo finali. Hakuna. Nenda nani kule Algeria, hakuna. Nenda nani Morocco kule, hakuna mambo hayo. Ila sisi wa Tanzania ndio tunakuwa, tutakubaliana. Ndio tunakuwa kwenye mpira. Kwa hiyo mafanikio yetu mpaka hivi sasa kwenye ngazi ya Afrika, CAF Champions League, ni kucheza robo finali ya CAF Champions League. Ukija huku kwenye ngazi ya shirikisho, tutahadisiana wana Yanga na wana Simba kwamba mafanikio yetu tumecheza finali. Mafanikio yetu tuna medali, lakini bado kwenye hitaji, kwenye neno mafanikio kwenye vilabu bado hatujafika.
Hatujapata hata.
Bado. Yaani ili useme kwamba kiongozi unasimama kwenye public ya watu, unaomba utaje mafanikio yako kama club, huwezi ukataja kwamba sisi tumesha robo finali. Huwezi ukataja kwamba sisi tuna medali, no.
No. Sio mchezo.
Sio, unanielewa? Mafanikio ni hitimisho. Mafanikio ni nini? Ni hitimisho. Mfano, klabu gani imepata mafanikio kutoka Tanzania msimu uliomalizika? Hakuna mtu atakayekataa kwamba Yanga imepata mafanikio kwenye ligi ya Tanzania. Ni kwa sababu amechukua ubingwa. Hivi leo mtu aniambie, mfano shabiki wa Simba aje mbele aniambie timu yao imefanikiwa kwa kushika nafasi ya pili ligi ya Tanzania, yupo? Atakuwa ni mjinga.
Ndio.
Project ya Simba, project ya Yanga ni kuhakikisha kila season wao wanachukua ubingwa wa ligi.
Kweli kabisa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, sisi bado hatujapata mafanikio kwenye kombe la Afrika. Na haya makundi ukiangalia kwa jicho unaona kabisa mafanikio yetu yanazidi kudidimia.
Mafanikio?
Yanazidi kudidimia.
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Ukiangalia majina ya vile vilabu ambavyo vilabu vyetu vimepangwa, hususan kwenye CAF Champions League. Ndio maana jana hukunielewa, nilikwambia ili Simba acheze robo finali, ili Simba avuke robo finali ya CAF Champions League, trust me, ni lazima okote alama 3 ama 4 kutoka kwa Petro de Luanda.
Anaanza naye Benjamin.
Naanza naye Benjamin Mkapa.
Beki. Sio mchezo.
Ili Yanga acheze robo finali ya CAF Champions League must be akaokote alama 4 kwa Raja Casablanca.
Nani? Al Ahly, FAR Rabat.
Nani? FAR Rabat akaokote alama 4.
Kwa FAR Rabat.
Kwa sababu Waarabu, yani yamini Yanga wana historia nzuri ya vilabu vya Kiarabu, lakini sio Morocco.
Nakubaliana na mimi.
Anaweza akapata matokeo hata Cairo, lakini sio Okay.
Sio Morocco. Yanga leo umwambie nenda kacheze mechi Al Ahly kule Misri. Yanga utaisahau hii ilocheza na nani? Na wale Striker Rivers jua. Utaisahau.
Inaenda kupiga mpira kule.
Sababu tumesha kushuhudia Yanga inaenda kucheza kule.
Watu wanahangaika kupata goli moja.
Yanga hapa kashinda goli hili moja linafungwa kama sikosei Cannavaro. Tunakwenda kule Misri. Mwarabu ana level scoreboard, mechi inaisha dakika 90 1-1.
Ah, okay.
Watu wanakwenda kwenye
Kule yani Yanga kwa kule kwengine hamna shida, shida Morocco.
Ndio maana nikasema ili Yanga avuke kwenye hili kundi ni lazima okote alama 4 kutoka kwa nani? FAR Rabat. Mimi mtazamo wangu. Sizungumzii kwamba mimi ni jenerali ulimwengu kwamba kila ninachokisema ni perfect, no.
Ndio.
Si unaona vizuri?
Kabisa.
Mwezi umeelewa vizuri? Naenda kapeleka hii.
Kwamba lazima kwanza hapa imeshia nyumbani apate alama kwanza.
Lazima.
Alafu mambo mengine yafuate.
Lazima.
Okay.
Utakuja kunielewa siku moja.
Ndio.
Mchezo wa Yanga tumepata faida, tunacheza Benjamin Mkapa. Tusiposhinda huu mchezo,
Ndio.